Yo, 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 what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So, nataka tupige historia ya Wamatangi. Yaani Wamatangi siku hizi shida zimekuwa ziishi. Juzi amebomolewa huko saa 8 ya usiku, so walienda wakabomoa bizi yake. Of which ilikuwa ni mbaya sana. On his defense alisema alikuwa ashachukua court order against demolition juu alikuwa amepata hizo threats za kuambiwa hiyo nini yake itabomolewa. But pia akiwa na court order bado walikamna wakaipiga. So leo nayo High Court imefreeze account zake za wife na watoi na wase wengine 10 juu ya corruption scandal inahusisha 813 million, 813 million. So hii corruption na unexplained wealth. So ndio EACC walikam wakapeleka kesi kwa High Court na High Court ikafreeze account zao. So hata nikashindwa sasa, hii yote inakaa ni kama ni juu amekataa kusema side yako, I think. So inaonekana gava inampush, aseme ni aje, unasimamia wapi, two term ama one term? So naye ameamua z. Plus I think kuna kitu wanataka, maybe ni mashake juu kila saa yeye akibonga yeye husema amekataa na vitu za watu wa Kiambu na ndio maana anapita hizi vitu zote. Unacheki. But now to come to kwa hii kesi ya 813 million, if ako involved, niko sure huwezi kuwa governor hapo since inahusika watoi wako na watoi na wife, account zao pia zimekuwa frozen. That means the possibility ya kuwa yes kuna kitu imehappen na hii do iko, inaweza kuwa kuna do fulani pia aliamua tu apite nayo, na pia ndio sasa wakaamua hii nayo hatukuachi. So alafu hiyo wasee kuiba do kwanza, nini Kiambu County governor wote inaonekana kila msee anataka tu kuweka wife yake na watoto kwa hizi mascandal zao. Juu pia huwezi explain mtoi wako ako tu, tuseme hata account ya mtoi ipatwe na 10M. I think ya mtoi wa Waititu ilikuwa ni 200 ama 100M. So unge explain aje, how comes mtoi ako na 100M kwa account? Unge explain, unaona? So hizo kwa kufriziwa, sijui mbona wanapenda kuficha do na account za watoto. Ama nataka tu mtoi wako afeel fit niko na 10M kwa account haifanyi shit. Juu kama ni kuficha, naweza opt, tuseme ni mimi niko governor na kuna hii do naona hapa hivi kuna vile nafaa kuisafisha haraka haraka. I think natafuta mse mwingine. Tufungue account nimuone yake, nipatie ATM na details zote. Mimi nitakuwa tu na deposit, alafu natoa tu na ATM. Na hata nikumwambia asijue hata pin ama nini, ama ni change pin after. Si niko na app na change pin after. Umenipea ID yako, details, picha, nini nini. So after tushamalizana na kuona zako za macho, hiyo account usiishughulika nayo, achana nayo. Juu nadhani hii inaweza kuwa possibility ya wajue iko linked na mimi it's very low than watoi wangu. Juu the first thing kama governor na kuinvestigate, definitely wataangalia family. Na wakiangalia family wana watoi pia wako na do, wife pia wako na do kwa ma account. Wanajua hii ni do yetu, hii ni do ya account. So wanaifikia pia. So hapo account za Wamatangi zimekuwa frozen. And I think by the end ya hii mwaka watakuwa wamemsukuma mbaya. Itabidi msimamo iko wapi? Juu yeye alisema yes atarun. But seems wase wa UDA kuna wengine wenye ni au politicians wa Kiambu ni kama wana plan kuweka mtu mwingine juu seems Wamatangi wa cooperate na wao vizuri. Since Wamatangi kushinda kisukumo hivi, ya Kenya Railways wame come out na wakadai that Isha K walikuwa wameshampea notice. Walikuwa wamewambia wa vacate the premises, wanataka kujenga. Kuna reli wanataka kujenga hapo, any corridor yenye iko hapo kwa property yao, wanataka kuweka reli yenye itashikanisha Nyayo Stadium, Kibra na Talanta Stadium. So that's why walikuwa wamewambia vacate premises. But on their defense wanauliza kuna club just next kwa hiyo biz yao na hii club haikuguzwa. So wanasema kama mnataka Shake, kuna kitu mnataka kutengeneza, hamwezi tengeneza hapa bila hii club kuguzwa. So hivi hii club ingebomolewa na si tubomolewe, ingekuwa understandable. But hii club imebaki imesimama, mkabomoa tu biz zetu, that seems mna target governor. Hapo hivyo ukicheki pia Kenya Airways, Kenya Railways wanasema wanataka kuiconnect due to AFCON 2027. Wanasema easy movement of people. So imove kutoka Nyayo Stadium Kibra to Talanta Stadium. Lakini hiyo club imebaki hapo kama imesimama. Well, ile biz ingine imepigwa. So another thing to ask is, mbona hawa si walikam saa 8 usiku? Si mngechill mchana muambieni aje tushawapea notice mtoke hii place na msikii.
Tunawapea 30 minutes, hii building tunaibomoa. Mmwage makarao tu vile mlimwaga. Alafu hizo manini za kudemolish ziko hapo, 30 minutes ikiisha tunabomoa hii place. At least magari zitatolewa, hakutakuwa na hii damage yote. Magari zitatolewa, watu watatoa vitu kwa biz, mpige tu building. Lakini kuja saa 8 usiku mnapiga risasi, mmepiga tear gas, mmefukuza kila mtu, alafu mmeanza kubomoa. Inakaa ni tricky sana. Hizo ni ma witch hunt, za ma politicians tu. Alafu allegedly ni ati kwa hiyo demolition ikifanyika kulikuwa na MP moja ako na nguvu sana saiko gava wa Kiambu. So allegedly ikisemekana ni Kimani Ichung'wah, but sasa inaonekana governor itabidi amechangamka juu ni aje, juu atakuwa tu ni vita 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 vita. Na vile wanamtafuta hivi, kama Waititu walifungua kozi ya 500 and something million, vile wanamtafuta hivi watamisha hivyo, hata rudi akikosa kushinda na Ruto arudi, Wamatangi niko sure atafungwa tena pia yeye. Sasa itakuwa tu ni ya tulikuwa na kesi hiyo na 113 million, hiyo tunaisukuma. Hii ni do account na nini zingine zifanyiwe, wafanye ma investigation, wajue do imekuwa ikienda wapi, wapate kuna mahali do ionekani. Definitely Wamatangi watamfunga tena. Juu ni kuoneshana saa hizi by election ifike hizi 2 years, whatever Wamatangi does ita determine after if ataingia ako safe. Akikosa kuingia tena kama governor lazima watamrudia. Juu is either ujoin Ruto ama wenda against sisi na uombe sana tusirudi. Juu tukirudi tunakukujia. Juu sidhani wanaweza muacha tu aende hivyo. Atakuwa like, ah, it is our time sasa. Kuja kuja hapa. Tulikuambia utujoin ukakataa, so hata wewe sukuma namba hapo kidogo. So acha tucheki vile itaenda. Na inshallah Wamatangi atasukumwa sana, but enyewe kuwa governor ni tricky sana. Kuwa politician mnaweza mna demolish biz yangu yenye nilianza hata before niingie politics. Ah, kini acha tuone kama pia railway itakuwa. Juu hata ndio nilikuwa nafikiria mbona wako join Uganda, Tanzania zote pamoja na railway. Juu every time tunashindanga tu kila president, SGR ifike Malaba, SGR sijui ifike wapi, tuunganishe, but hakuna kitu yote inafanyika. Na hii SGR utakuwa umeitengeneza by the time tuseme tuko na 2 years. Tuseme hata ni 1 year juu itaanza next year. So tuko na 1 year, unataka kumaanisha utakuwa umejenga hii railway kutoka Nyayo Stadium hadi Talanta Stadium within this one year. Of which inawezekana ma Chinese siku hizi wanapiga kazi haraka sana. Juu kila kitu inakuwa imeshatengenezwa, tukienda pale ni kuziunganisha na inakuwa iko. Ma stations kuweka ni mbio mbio juu sidhani stations complicated sana. But acha tuone kama kuna kitu yote watakuwa wamefanya ama ni governor tu alikuwa na target. So hapa ni East Side, like, subscribe and comment, finya notification button. Save.
Tukirejea hapa nchini, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amepata pigo jingine baada ya Mahakama Kuu kuagiza kuendelea kufungwa kwa akaunti zake za benki. Aidha, agizo hili pia limeagiza kufungwa kwa akaunti za mkewe na wanawe pamoja na watu wengine 10 wanaohusishwa na kesi ya ufisadi ya zaidi ya shilingi milioni 800 alipokuwa seneta wa Kiambu. Uamuzi huo umezidisha masaibu yanayomkabili gavana huyo siku moja tu baada ya mali yake thamani ya mamilioni ya pesa kuharibiwa hapa Nairobi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Masaibu yanayomkabili gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi yanaonekana kuzidi siku moja tu baada ya kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia ubomoaji wa mali yake katika kampuni anayomiliki ya Super Clean Shine Enterprise Limited mkabala na uwanja wa Nyayo. Mahakama Kuu imeongeza muda wa amri ya kufunga akaunti za benki anazomiliki pamoja na za mkewe na watoto wake. Hatua hiyo ilifuatia ombi lililowasilishwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ambayo inachunguza madai ya ufisadi wa shilingi milioni 813 alipokuwa seneta wa Kiambu mnamo Oktoba 31 mwaka jana. EACC iliwasilisha kesi mahakamani dhidi ya gavana Wamatangi na watu wengine 13 ikitaka kurejeshwa kwa fedha hizo zinazodaiwa kwa mapato ya ufisadi. Kesi hiyo ilitokana na uchunguzi wa EACC kuhusu madai ya ufisadi Wamatangi alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya seneti ya barabara na uchukuzi. Kulingana na wachunguzi, Kati ya mwaka wa kifedha wa 2018 2019 na mwaka wa 2021 mwaka wa 2022, Wamatangi anadaiwa kutumia vibaya wadhifa wake kushawishi utoaji wa zabuni za ujenzi wa barabara na mamlaka ya KeNHA, ile ya KURA pamoja na mamlaka ya barabara vijijini KeRRA kwa kampuni tano zinazodaiwa kuhusishwa naye. Amri ya mahakama ya kufunga akaunti hizo itaendelea kutekelezwa hadi Februari tarehe 4 mwaka huu, wakati kesi hiyo itakapotajwa tena mbele ya Jaji Lucy Njuguna. Wakati huo huo, gavana huyo ambaye bado anaendelea kukabiliana na hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia ubomoaji wa mali yake uliofanyika alfajiri ya Jumatano, alikuwa akikusanya kile alichoweza na kuziweka kwenye makontena katika juhudi za kuokoa kilichosalia. Gavana Wamatangi anasema alipoteza mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250 wakati wa zoezi hilo lililoendeshwa na shirika la reli nchini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.